Wacheni tuongee ukweli hapa. A typical Kenyan man in America, most, many, sijui niseme most ama many. Yes, many Kenyan men in America, very much surrounded by friends. Very much surrounded by friends. Very much surrounded by drinking friends. But yet again, these men are so lonely. Ikiwa mimi mwenyewe sina how drinking friends, my friends, a lot of them are non-drinking, but still saa zingine najipata nikiwa lonely. Lakini wacheni tutoe example yangu kwanza, tutumie example zingine, nisijiingize ngori, nisijiingize ngori. Ehe, but why are men so much social out there with drinking friends every weekend, drinking, watching soccer, watching football, watching basketball, having friends chatty chatty around all the time in WhatsApp groups, but then they are very, very, very lonely? Mwanaume Mwafrika, Mkenya, America, wengi, they have very lonely lives. Wako na squad ya ma friends, but then your friendship ina revolve either around alcohol, number two, more alcohol, number three, football ama basketball ama soccer, number four, more alcohol and nyama choma. Hiyo ndio friendship nyingi imejaa huku America among Africans, not even Kenyans, among African. Ni ya pombe, kambuzi, more pombe, sports, mbuzi tena, more pombe. Na saa zingine tu WhatsApp group twa kudiscuss wasichana hapa na pale na other things. I'm not lying. Wanaume wengi watanikasirikia juu ya hii story, but alhamdulillah, wacheni niseme initoke. Wacheni tu niseme juu nimenotice having a true circle of friends in America as a man is very difficult. For leo sitaongelelea women, nitaongelea men. Ehe. Lakini how friends as a man unanunulia rounds leo. Hizo rounds unawanunulia kwa club. Hiyo nyama choma unanunua, unawa invite kwa nyumba yako. Hizo vitu zote, hiyo time yote una spend mkienda kuwatch football huko kwa mapub na mkibet pesa around each other. Hii ujinga ya Arsenal na Chelsea na Liverpool, hiyo ni ujinga. Ni ujinga for an African man to almost worship some European soccer team or some American team. I'd rather you worship Harambee Stars ama hizo ma Leopards, hizo ma team za Kenya. Worship our runners. Lakini hiyo story ya kuworship idols wa Europe ni ya baadaye. Hiyo ni story tutapiga. But hawa wote wananunua hizi rounds, wana waste hii time yote na their circle of friends, drinking friends. Sorry kusema drinking friends because most of our Kenyan men drink. Hata mi saa zingine kawaini ninavuruta kidogo kwa mbali hapa na pale, sio sana. Sio mbaya kukunywa. Wenye wanadhania nasema ni vibaya kukunywa, sisemi ni vibaya kukunywa. But hawa friends ni wale, once your business fails, watu wangu, they go silent. When your marriage struggles, wao ndio wa kwanza wanakuambia, "Hey, vumilia bana, we ni mwanaume." Nakumbuka nishaikuwa na mrembo nikaachwa. I keep on repeating this as an example. Si ati bado nimehold on to that emotionally, but I use it as an example. Some men came and told me, "Ah, shit happens, man. It all happens. I saw it coming." I'm like, you saw it coming na haukuniwarn? Na si hupatana kila wiki. You saw it coming. Na wengine wakarejoice, wengine wakanisengenya, wakaniambia na umelose mtu wa nguvu sana. Kumbe, my goodness, all along, those some of the people are just jealous. Okay.
Another problem ni kuwa tunajipatanga pabaya because of our ego problems as men. African men na ego. Ego ya Muafrika I think iko times 2 ya anyone else outside Africa. Mwanaume Muafrika na ego. Lakini pia nimeona wasichana wameanza kuwa infected na hiyo ego. Wasichana saa zingine wanaanza kupigana na mwanaume na ego. Na saa zingine hawa wasichana wameanza kuwin. Kwani wanaume tulifanya nini? Ni kama wasichana wengine wanatupiga na ego na wanashinda. Ni America, I guess. But ego yetu tunafanyika, tuna struggle sana as men because we don't want to be vulnerable. Unakufa na depression, unapata mwanaume amejinyonga. Unapata mwanaume amejipata amekunywa mpaka akakuwa alcoholic. Unapata mwanaume ameabandon familia yake because of ego. Hataki kusema ako na issue, hataki kusema ako na shida nyumbani, hataki kusema ako na shida hapa na pale. Anataka kuonekana yeye ndio mwanaume all the time, anytime. Na hiyo inakuwa ni noma because anakufa peke yake silently. Asking for help kwa mwanaume Muafrika mara nyingi it sounds like weakness. Manze mimi saa ingine nikikosa do ninataka kufanya, saa ingine mi kuwa ninasota mpaka zero. Cause saa zingine project zinaumana pale, zinaumana pale, then I run out of cash katikati ya project. Manze kabla nijicollect niende kuomba boy wangu pesa, kwanza ninaanza kufikiria atasema nini. Ataanza kufikiria huyu ni aje. Ataanza kushindwa, ai Sam, si ako na project kubwa zinaendelea, mbona anakaa kuniomba do? Kumbe huyu jamaa ana pesa, kumbe huyu hivi. Tunaogopa hiyo judgment. Tunaogopa ni kama tutaonekana we are weak. And then we end up suffering alone. Ehe. Na hii pride yetu pia ina kill what we call honest conversation. Pride kills honest conversation. Everyone pretends to be strong and everyone suffers quietly, especially African men. Msijali, ninaangalia points mali. Hizo points zote siwezi ziweka kwa kichwa. Nini? Ati naziweka tu kwa kichwa, ati nimwambie straight up. Hey, unless nimezirevise kama exam. Sina hiyo time bana, sina hiyo time. Ehe. Kuna hii friendship inaitwa money based friendship. Friendships are around when you are buying rounds. Ukinunua hiyo pombe, marafiki ndio wako. But when money dries up, hiyo circle yako ita shrink. Venye account yako ina shrink, umevutwa job, biashara ime slide nyuma kidogo, hautaamini mwanaume. Jichunge. Hii mambo ya kustick na round general friendships that are so weak itakuangusha. Juu siku ile utaungua, wote watakuhepa. Watakuwa wakikusengenya wakiwa kwa hizo bars, we ukilia nyumbani peke yako, my friends. Ehe. Nini wengine uconfuse access with loyalty, watu wangu. Usiconfuse access na loyalty. Ehe. Kuna wengine inaitwa marriage isolation. Ushaoa, ukioa somehow wanaume wengine mnaanza kuworship bibi. By worshiping ni kuwa, I mean, you cut every good friend maybe you had. Every good friend you had. Na hata hiyo sako ya kukunywa umeikata, but umekata pia good friends out there. Umebebwa na wife, kazi yako ni kumtumikia 100%. And then one day mkakuwa na conflict kidogo. You start wondering, where can I run to talk to someone? Hey, unajipata uko peke yako. Hauwezi kimbilia mahali ulitoka bila mpango, hauwezi. Noma. Noma watu wangu. So saa zingine hata ukioa, maintain tu friendship twako tule tuzuri. You'll rather have two friends or one friend that is good, loyal, someone that you know anaweza kakushikilia. I believe at the end of the day, hakuna siku utakuwa na rafiki forever. People grow apart even when they are loyal to each other. Your best friend in standard 1 and standard 8 sio your best friend right now. Muli grow apart na maybe you keep in touch once in a while, but now you have new best friends. So at one point in life, look for one or two friends that unajua they are good people. And you will know, my good people, you will know. Saa zingine utachezwa, but rafiki anakucheza 100% hivyo mpaka na hata utashindwa. Sio wengi, utajua. Rafiki fake utajua. Utajua, my friend. So choose your friends well. Na si ati juu umeolewa ama life yako imechange kidogo, watupe nje. Men, I think tumeambiwa again and again, let us learn to communicate with one another. Let us learn to trust one another. Si tena unaambiwa kitu na mtu alafu unaenda kuambia 10 other people. Hiyo ni ujinga. Let us learn to be vulnerable kidogo tu, kidogo tu. Ndio manze, ukiwa na noma no mbaya, ongea na wanaume wa step in. Juu wakikosa ku step in na ukikosa kuongea nao, utajipata utakufa na depression ndani yako. You'll stay lonely. And you know one thing that kills people early in life ni loneliness. Do you know that? If you don't maintain a circle of friends, even outside your marriage, hey manze, hizo pressure za maisha, they will catch up with you. Ndio unapata mtu ana stroke, mtu ana ka heart attack, mtu ana hii sababu ya noma kwa familia ama pressure, unaitishwa do home. Wife anataka hii, watoto wanataka hii, do yako imeisha, ulikuwa na projects zimesimama for 10 years, unaanza kujiona as a loser. Unaanza hata kuona watoto wako wamekuwa burden. Unaona familia yako imekulet down. Unaona ni kama umekuliwa ukakuliwa with nothing. My friends, men, when you earn your money, kuna principle na iko kwa book inaitwa Profit First. It's one business principle. Iko hata kwa book yangu inaitwa From Dust to Destiny, my business principle book. And then you online muinunue on Amazon. It talks about a lot of very good business principles by Sam Mchalongo. Profit First inasema ukiingiza do yako, whether you're employed or you have a business, the first thing is to pay yourself. Na for mimi, paying myself first, mimi ni kuchukua pesa kidogo ninaiweka kwa investment zenye baadaye zitanisaidia. That's what I do, watu wangu. Before I pay anyone, even house rent, watu wangu, before I buy food, before I buy mtoto wangu, nibuyie mtoto diaper, before nifanye anything, before nipeleke wife out, before pesa yangu, the moment huwa inaingia kwa account, kaching, hivo immediately, hiyo gross, bila hata kucalculate loss profit, hiyo gross ninachukuaga not less than 20%, saa zingine hata 50. Naichukua kwanza, naiweka, nairusha hii either kwa project mahali, nairusha kwa money market mahali, zile long term, nairusha mahali hata kani kwa plot mahali ama anywhere I know ita grow pole pole. That is my way of paying myself. Ndio someday nikishindwa na kufanya BananaLand Media, niache kulipwa. Nikishindwa na kufanya kazi huko nje, niache kulipwa na hizi mafilming zangu na photography. Nijipate Kenya nimeenda biashara ikaumana, nitajua I have this to hold on to, this to hold on to, this to hold on to. Mwanaume, make sure umejipanga, or else wewe na hiyo ego yako utajikuta pabaya. Jipange and have a small circle of friends. Small. It is impossible to have a biggest one and yet bado ati ukuwe na real good friends. The larger your friendship circle, the more betrayal you invite in your life, the more trouble you invite. Wengine chunga, wengine hata uangalia bibi yako hivi na jicho moja, anaona hii huyu jamaa ako na bibi anahaga, so anaanza kukuishia mabaya Ndio siku moja apate huyo wife wako, ama tu muachane afurahi. Some people, men, not women, some men are like that. Nimeiona hivi na macho. Wanaume, drinking friends, soccer friends, football friends, nyama choma friends, church friends. Nimesahau kanisa pia. Kanisa ndio hapo kwanza utakuwa na friends kama 100. The bigger the circle of friends, hata kanisani, anywhere, the more general they become. They don't care about your life out there, but mkipatana hapo, nyinyi wazuri. Hey, anyway, watu wangu, I hope leo nime make point to my men. This message was for you. Na pia the ladies, flip it. I think it's the same thing about women. You can flip it and it can apply to you women. Otherwise, watu wa diaspora, the reason maybe umejaribu kuingia kwa group yetu ya WhatsApp ya diaspora na umekuwa rejected, it's because we can't see your name kwa profile ukitaka kuingia kwa group, and we can see a photo of you at least na jina. How will we know that we ni scammer? At least weka hata kawe ni scammer, weka uso ya Mkenya na weka majina Wanjiku hapo, ama kama we ni Mtanzania, weka Salome Severa, kitu kama hiyo, tutajua wewe ni Mtanzania. Kawe ni Muganda, weka jina yako na nini. Na ukiona umerejectiwa na wewe ni Mkenya ukweli, just message me, ni text, namba yangu iko everywhere. Yeah, but guys, join. Na pia another reason unarejectiwa ni juu namba yako ni 254. This is a diaspora WhatsApp group for diaspora people. So kama we ni 254 ama Uganda ama Tanzania, I consider you as my brothers and sisters. Kwetu ni pale Taita Taveta hapo, si huruka Tanzania every time bila hata kujua. There is no difference between a Kenyan and Tanzanian and Ugandan. No, no difference, no big difference at all. So usiseme ati we ni Muganda utaingia kwa group. Hapana, lazima ukuwe outside East Africa. So namba yako isikuwe 254, hatuwezi kakuaccept. Yeah, the only person ameacceptiwa kwa 25 na 254 number is one person who helps people relocate, and he used to be in diaspora. Ye husaidia watu kurelocate, and I found it good and very important akuwe kwa group asaidie wenye wanataka kurelocate back to Kenya. But anyway, watu wangu, I hope mmepata hiyo message leo. This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, na nimetoka. Shukran.